Simba anashuka dimbani kucheza dhidi ya Tabora, utakuwa ni mchezo aina gani? Juu ya uwanja maneno mengi yanazungumzwa.
Presha kubwa ipo katika mchezo huo ni kwa sababu ya Tabora, kile kitu ambacho alishakifanya. Walikifanya msimu huu kwa Tabora, licha ya kwamba msimu uliopita walikuwa katika hatua mbaya sana ya kushuka daraja, lakini walifanya usajili mzuri sana na usajili huo umeenda kuclick. Uliwapa shida kidogo kidogo kwenye kipindi wakati ligi inaanza, wachezaji baadhi hawakuwepo, lakini baadaye utakuwa unakumbuka Tabora walipokutana na Yanga walimpasua Yanga, wakaja kumpasua Azam, wakaja kutoka sare na Tabora na Singida Black Stars. Ni nini ambacho tunaweza kukiona? Hata Simba wanapoelekea huo mchezo wana hofu kwamba hawa watu bado determination yao ya kucheza timu kubwa bado wanayo, kujiamini. Unajua kuna wakati timu ndogo zinaweza zikafungwa kwa uoga tu, lakini kuna timu ndogo zinaweza zikashinda kwa kuondoa uoga. Kuna wakati unahesabu mikimbio ya timu ya pinzani na mikimbio yako. Kuna wakati atakiwa ulinde, kuna wakati ukiruhusu kwenda mbele basi unaenda kushambulia kweli. Sasa Tabora mazingira yao wamekutana nao kwa upande wa Yanga. Utakuwa unakumbuka ule mchezo dhidi ya Yanga, Tabora walikuwa wanakaa chini kwa kuwaheshimu Yanga, lakini walikuwa wanahesabu matukio ambayo wanaweza kuwapa nafasi wao ya kuweza kuwaadhibu Yanga. Mipira mingi ambayo Yanga walifungwa ilikuwa ni counter attack, ambapo Yanga alikuwa ameenda kushambulia wakakutana na Dahama. Sasa ikirudi kwa upande wa Simba, Simba nao ukiangalia kwenye makaratasi utaiona Simba ambayo inaweza kwenda kupata matokeo, lakini ukienda kuiangalia Tabora ya msimu huu utaanza kuona mchezaji mmoja mmoja jinsi ambavyo wanajaribu kuona mchezo, lakini hata timu nzima kwa ujumla. Ukiangalia mchezo wa dhidi ya Azam inampa confidence, ukiangalia mchezo dhidi ya Singida Black Stars inampa confidence, lakini ni timu ambayo inakabiliwa pia na majeruhi. Mfano ukimzungumzia Heritier Makambo hayupo, Yacouba Songne hayupo. Tulizungumza na afisa habari wao alisema hawapo, lakini inawezekana kufanya vizuri kwao kulitegemea sana kuwepo na wachezaji ambao wanazijua Yanga, Simba, mechi timu hizi kubwa. Kwa hiyo inawezekana Simba wakatumia gap hiyo ya kukosekana kwa wachezaji wakubwa ambao hawapo katika mchezo, lakini bado kile kitu ambacho walikifanya Tabora huko nyuma kinaweza kumuinua mchezaji yoyote akaona kwamba mbona wenzangu walifanya, kwa nini nisifanye? Kwa hiyo Tabora mchezo wa kesho, kitu pekee ambacho pia kinaenda kuwasaidia ni kuto kuruhusu kufungwa mapema na Simba. Ukiruhusu kufungwa mapema kwa timu ya daraja ya Tabora, maana yake mtaanza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo wakianza kulinda vizuri, lakini wanaenda kwenye matukio kama ambavyo walifanya kwa Yanga. Waliheshimu sana Yanga, walikuwa compact sana, lakini pale mpira ambapo wanakuwa nao ni namna gani wanatumia nafasi zile kwenda kushambulia, speed na accuracy. Yaani unapopata mpira unaupata kwa spidi gani? Spidi sio kukimbia tu, spidi pia iko katika maamuzi. Kwa hiyo unapopata mpira unautoa kwa wakati gani na ukiwa katika maeneo gani? Yacouba Songne alikuwa amehusika katika magoli yote dhidi ya Yanga kwa sababu alikuwa yuko active sana. Lakini pia.